E bwana, ananiita Manifongo, unaweza kaniita miaka ya Kobe. Leo hii nipo katika viatu vyangu. Nakumbuka ilikuwepo Mabibo. Mabibo. Kipindi hicho ninachohadisia ilikuwa ni kama 2014, 2014. Unajua sisi watoto wa Tandale na watoto wa Mburahati tulikuwa hatuelewani kabisa katika kuimba muziki wa Singeli, kwa sababu kila mtu alikuwa anatarajia kujiona yeye ni mkubwa zaidi kuliko mwenzie. Nikisema hivyo namaanisha watoto wa Mburahati walikuwa wajiona wao wakubwa zaidi kuliko watoto wa Tandale. Kwa hiyo sasa hapo kuna mvutano mkubwa sana kati yetu sisi wasanii. Ukatumekea na matabaka, watoto wa Tandale ambao wasanii wa Tandale hatuvuki kwenda Mabibo ambao ni upande wa Mburahati, na wasanii wa Mburahati hawavuki kuja upande wa Tandale. Umeona bwana, labda wakija wanakuja katika ukumbi wa Manyara, lakini huwezi ukamkuta msanii wa Mburahati akina Mdogo Niga akina nani wanapiga show mtaani kwetu ambapo maeneo ya Tandale, kwa sababu wengi walikuwa wamejitengenezea matabaka. Mimi kama Manifongo nikitembea na wanangu watoto wa Libya kibao nini ambao ni wote wanasupport upande wa Tandale. Kwa hata kama akija akipiga show apate vibe kama walipata nyumbani kwao. Sasa wao kwa sababu kule kulikuwa kuna masera wengi, kweli sisi huku kwetu Tandale masera wengi, lakini kule kuna watu ambao hawaelewi, si wajua wanaelewi zaidi. Kwa sisi kwa hatuvuki kwenda mitaa ng'ambo. Nikavuka kwa siku ya kwanza hiyo Dogo Dula Six Bullet alikuwa anamfanyia mwanae birthday, alinialika Manifongo twende, kwa sababu tulikuwa tayari tushajenga ujamani. Kwa navuka naenda Tutwa Bandidu, naenda kule Nakozi kule nikopo naenda Dilichuma. Umeona, nikopo nafika katika masehemu kibao ambapo sehemu hizo hata wasanii wenzangu wa Singeli walikuwa hawezi kufika, ila mimi nikopo nafika na umbali na hata kupiga show. Kwa nikaalikwa kwenda kupiga show. Sasa ile siku ya kwenda kupiga show katika birthday ya mtoto wake Dula Six Bullet, kilichonitokea pale jukwaani. Kwanza tulipofika tu pale watu wote wakaanza kushangilia, hey, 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 wamekuja wamekuja. Sisi tulikuwa tumekikodisha kikiriku chetu, tukasema tunaenda na vibe letu na wanangu watoto wa B13 akina Manyota nini mapikipiki kibao ya Scott Manifongo kwenda kule. Kwa badala kufika pale yani kijiji chote kaona hii wamekuja watoto wa Tandale, sio wajua. Waone wakaanza kupalaza mapanga yao katika ukuta kwa oe amekuja leo, yani leo atasoma kesho ataikoma, sio wajua ni yani nitakoma kweli. Yani mimi kwanza nilivyokaa pale nikasema hapa sielewi hapa nifanyaje. Nilikuwa nimevaa kicheni changu cha Playboy cha silver nikakivua nikawagea machizi botao ambaye hichi kipigilieni hiki. Nikavua beli langu nikabakia na singlet. Kabla hapa mimi nipo hivi hapa nina kinani afu nika siku hiyo kwa nilikuwa nimeotea nikasijala laba nini nilikuwa nimevaa zangu ndala tu nikisela nikajua kabisa hata nikienda kwa kusema na nipokutisha na naletea usela mavi wanakopa hamna kitu chochote watachokipata kwa upande wangu wao watachokichukua. Kweli baada imefikia muda Dogo Dula wameshaita wote, sasa ndo naitwa mimi Manifongo niende nikale keki afu niimbe kidogo. Sasa pale katika ule uwanja ulikopo ni mrefu hadi kufika kule juu. Sasa wakati natoka naenda kule nakwambia huyu anakuja ananikwaruzia panga chini ya miguu kwa umeona bwana, rudi hivi naenda mbele tena huko kanisukuma, yani wewe mdogo wetu leo utakoma umeakanyaga. Yani hadi nafika pale jukwani nakwambia hadi mapanga alikuwa ananolewa juu ya kichwa hivi, yani kwa ile kupita kwangu naona leo hii nimeakanyaga. Sasa ndo naingia sasa, nimefika pale jukwani nimeshika ile maiki nimeanza kuimba. Kwanza jimbo langu la kwanza nikalipiga Chupila Manifongo Mnato, la pili nikalipiga nani asopenda kujinafasi, na kuja kulipiga watu kibao, mijiwe ikaanza kurushwa, watu wanakimbizana. Sasa mimi nikabakia nimesimama pale pale jukwani. Kumbe wanakuja akina mdogo mmoja anaitwa Chabange huyo. Anatokea Mabibo na wenzia walikuwa wameshikana akili, sio wajua alipofika pale akasema mdogo yuko pale tazarau sana Manyara na ndugu zake. Kwanza nani alomvusha kaja huku upande wa kwetu? Umeona? Sasa yeye wale walikuwa akiongea ni kama sisi upande wa kwetu Libya, akiongea Salim Mabiti na maana anakuja kulalamika kwa kaka yake Manifongo. Bwana wewe hapa hivi na kwa mimi nikitoa hukumu nikisema mimi ndo Gaddafi, nikiongea bwana huyu akamatwa anakamatwa kweli yani unasomewa kesi. Sasa wakaenda kulalamika kwa kaka zao wa kule ambapo tupenda kupiga show. Wakasema huyu alikuwa anatutukana Manyara na ndugu zake, kocha kufanya huyu aimbe mpaka asubuhi kaka, hukumu yetu. Unajua nimeanza kuimba tangia saa 6 usiku hadi saa 12 alfajiri, wakina mama wa Mabibo pale wanapika nani, wanapika vitumbua, wanatoka anaanza kukaanga vitumbua pale, mimi naimba naimbia masera, afu wamekaa pembeni wamenuna minuno 5000 tabasamu la buku yani, si unajua. Alafu mimi ndo nimekaa pale naimba muda wote. Nikimaliza bwana nimemaliza, ambia bado nyimbo gani hajaimba huyu? Alafu Matembo amekaa pembeni wamenuna. Ukiangalia ile sura na kabisa ile sura ili leo likisema liondoke na mimi siponi. Kwa hiyo nikaamua niimbe tu hadi asubuhi. Sasa hicho kisanga kingekuta wewe ndugu yangu ingekuwaje?